Wanaume kama mnarudishwa nyuma, rudisheni.
Jamani, naweza ongea basi. Naweza ongea ni nishuke.
Sisi haturudi, sisi tuna uchungu na wale watoto, sisi tuna uchungu.
Naweza ongea nishuke. Dada Arusha.
Usiseme fidia, umenipandisha hasira. Usiseme fidia kabisa. Wewe unasemaje kwamba kama unataka watulipe fidia?
Sasa unisikie niongee sasa.
What is fidia? What fidia?
Usinisikie.
Roho ya mwanangu atairudisha?
Usinisikie niongee sasa.
Roho ya mwanangu atarudisha? Wewe unaogopa kupostiwa? Wewe unaogopa kupostiwa kwenye nchi ya Tanganyika yako? Wakuposti hadi kwenye Trump. Wa mama tunasema hivi, hatutaki fidia, hatutaki maridhiano, tunataka serikali ya Samia iondoke madarakani. Yaani tunataka CCM iondoke na Samia wake waondoke wote, na kama kuhukumiwa wahukumiwe kifo kama walivyo watoto wetu, wahukumiwe kifo, na wasipouliwa, mimi mtoto wangu leo lazima nitampa ujasiri aje kulipa kisasi kwa mtoto wa Mlilo. Lazima kisasi chake na chenyewe kimwage damu. Lazima wapate machungu tuliopata sisi. Lazima kilio na kilio kifike majumbani kwao. Lazima misiba ifike majumbani kwao. Lazima walie wake zao walio kama tulivyolia. Hakuna fidia, hatutaki fidia wala makubaliano, hiyo nakataa. Tunataka haki ya watoto wetu. Kama wanaweza waturudishie roho za watoto wetu. Mpaka miili yao hatujapewa, hatujui walipozikwa. Leo nije kukubali fidia? Mtoto wangu kesho mimi naenda kumsalia wapi? Naenda kuangalia wapi kaburi lake? Na alijua lilipo. Kwa hiyo mimi nileta mtoto aje kuuliwa, nileta mtoto hewa kimvuli, sikuzaa mimi miezi 9, wakwake ndio watoto. I say, Samia ni mwanamke, aliingia leba na mimi niliingia leba. Aliingia leba kama alijua uchungu wa leba ulivyo, na sisi tunajua uchungu wa leba ulivyo. Kama anaona watoto wake ni wa thamani na wakoto walikuwa wana thamani. Kama wakoke anaweza kuwazungusha kwenye makamera na wakoto tunaweza kuzungusha kwenye makamera. Kama wakwake ndio mali sana kwenye nchi na wakoto walikuwa ni mali kwenye nchi.
Ongea sasa. Naweza ongea, naweza ongea sasa.
Lazima tulipe kisasi, usitutie uoga. Mwanaume, usitutie uoga. Sisi ni wanawake.
Ah, kwa hizo paniki zako mimi nani mwoga hapa sasa?
Sisi ni wanawake.
Unajua unanikosea heshima.
Basi sawa, usiseme fidia, usiseme fidia.
Sasa usikie niongee sasa,
Trump,
Hilo
unapopaniki paniki hapa ndio
Trump,
neno fidia toa.
maana yake.
mwache amalize.
Tuache niongee sasa.
Trump, mwache amalize.
Tuache niongee sasa. Sasa unaongea mimi nisiongee sasa. Ale baadaye mtemgea hapo uoga nani?
Trump, mwache amalize, alafu utaongea.
Tulia tuache kwanza niongee.
Mwache amalize.
Tuache kwanza niongee. Ale unajua mimi nimetaisha maisha gani wewe? Unajua mimi naongea nini hapa? Mimi nakwambia ninakutia uoga nani? Mimi nani mwoga hapa? Mimi ni mwoga.
Hata mimi, hata sisi tumehatarisha maisha yetu Trump, sisi tuko nyuma yako, ndio maana tuliunga TFF.
Tuache niongee sasa, tuache niongee.
Msigombane, ongea mmoja mmoja basi.
Sisi tuko nyuma yako, ndio maana tuliunga.
Tua.
Subiri nimalize Trump, subiri nimalize.
Msigombane.
Hata sisi tupo nyuma yako, ndio maana mpaka leo tunasema TFF. Tena mwanamke wa kwanza kusema TFF ni mimi, mpaka kwenye profile yangu. Unachokifanya ndo nakifanya. Mimi mwenyewe nimejitoa sadaka Trump, haujui tu. Unachokifanya na mimi nakifanya. Wakikuteka wewe na mimi wataniteka. Kwa sababu unachokipitia na mimi nakipitia. Mimi ni mwanamke Trump, sikurudi nyuma. Mbona wanaume wasifanye ulivyofanya? Kuna mwanaume aliyofanya? Trump, kuna mwanaume aliyofanya kama wewe? Wewe umejitoa maisha yako. Wewe umejitoa maisha yako kwa ajili ya nchi yako. Wanaume wangekuwa wanakupenda, wangefuata njia zako wewe. Ulichokifanya wewe, lazima mwanaume leo angetoka akafanya, mwingine akafanya, akafanya, ikaenea dunia nzima. Lakini kwa nini wamekuacha wewe mwenyewe? Kwa nini unafanya peke yako? Sisi wakina mama tumeamua sasa kusimama. Niko nyuma yako Trump. Mimi ni mwanamke Trump, niko nyuma yako, ndio maana njia ulizopita nimepita hizo hizo. Kama wewe uko tayari kufa leo, na mimi niko tayari kufa. Na mimi nipo tayari kufa. Ndio maana nasema tusiwaogope Trump, acha wakuteke. Wakikuteka wewe, mimi nitaamka na mwingine ataamka. Wakiniteka mimi, wote endelea kuendesha gurudumu. Sijakwambia wewe ni muoga. Nakwambia hivi, watu wasikupe uoga. Elewa Kiswahili. Watu wasikuogopeshe, watu wakuposti. Dunia nzima ikutambue. Kina mama tupo nyuma yako. Kwani mpaka leo tunaipigania TFF imefika mbali? Si kwamba tuko nyuma yako, hauko peke yako. Hauko peke yako kwenye haya. Wacha watu uwe wote. Watu uwe wote wabaki wenyewe. Mtu asije akakupa uoga. Mtu asije kukuandikia habari za uoga. Kataa uoga Trump, moyo wako usiingie uoga. Kaa ujasiri uliokopo nao. Wewe umejitoa maisha yako, ndio maana ukaamua kufanya hivyo. Ndio maana ukaleta neno TFF. Mara kwanza TFF sililikataliwa hili. Sililikataliwa. Mbona leo TFF linajulikana? Kila sehemu linapigwa TFF. Kila ukienda ni TFF. Na sisi tupo kwa ajili ya wananchi. Sisi hatupo tayari kuwazuru wananchi wapenda haki ambao wako mlengwa na sisi. Sisi tunawazuru ambao wako kinyume na sisi, serikali ya CCM. Neno CCM jamani, atakayevaa kijani huyo ndo sio wa kwetu, tunamkataa. Atakaye vaa kijani huyo sio wa kwetu, kwa sababu serikali ya CCM ndio imeua. Imeua ndugu zetu. Pasipokuwa na serikali ya CCM sisi leo tusingekuwa hapa. Hiyo serikali ndio imeua ndugu zetu. Kwa hiyo Trump, mimi sijakwambia wewe unaogopa. Nielewe kamanda mwenzangu. Na kambini makamanda wagombanagi. Nimekwambia watu wasikupe uoga kamanda. Wewe ni kamanda. Wewe ni jeshi. Umeamua kwa jeshi la mtu.
Endelea na ujasiri wako, tuko nyuma yako sisi wakina mama, tuko nyuma yako, hatukuachi peke yako. Wewe ni mtoto wetu, kama vile mama yako Trump, mimi ni sawa sawa na mama yako sawa, japo sina umri wa kuzaa, lakini mwanamke yoyote yule ni sawa na mama. Basi sisi kina mama tumekushika wewe kijana, hatukuachi, tuko nyuma yako, tutapambana mpaka tuikomboe nchi yetu. Usiseme uko mwenyewe, wakina mama wako nyuma yako, na tutasonga mbele na wewe mpaka tuikomboe nchi yetu. Wakiamua waje kutuua wote, mtu asikupe uoga. Wewe ni shujaa, wewe ni komando. Ndio maana leo ulisimama kwa ujasiri wako mwenyewe ukaamua kuongea na dunia ikufahamu na nchi ikufahamu. Ndio dunia inakujua sasa kwamba wewe ni kijana uliovaa ujasiri. Wacha wakujue, ujasiri wako utaishi milele na milele ndani ya mioyo na kizazi na kizazi. Usimwogope mtu, tukakomboe nchi Trump. Mtu yeyote asikuletee uoga. Ni bora ukafa kwa kukomboa nchi yako, maana jina lako litabaki enzi na enzi. Watoto wanaozaliwa watalijua Trump alikuwa ni nani. Ni kijana mdogo mpambanaji aliosimama kwa kulilia nchi yake, kwa kuipambania haki ya nchi yake, ya ndugu zake, rafiki zake waliouliwa, ambao hataki kuona manyanyasiko kwenye nchi. Wewe ni kijana, acha ulimwengu kujue. Sisi kina mama tuko nyuma yako, tuko nyuma yako na tutaendelea kuwa nyuma yako, hatua kwa hatua, hatua utakayepiga tupo nyuma yako. Asanteni. Trump, unaweza kuendelea. Kama nimekukosea samahani.
Asante sana.
Kama nimekukosea samahani mwanangu, wewe ni kama mwanangu, japokuwa sina uwezo wa kukuzaa.
Asante sana.
Yaani mtoto, yani mwanamke yoyote ni yani wewe ni kama mtoto tu kwangu. Samahani mwanangu, kama nimekukosea nisamee mama yako.
Asante. Cha kwanza, asante dadangu.
Ila nakupenda sana.
Nashukuru sana.
Nakupenda sana kwenye moyo wangu wote.
Najua, naelewa hilo Dusheti.
Yaani hatukupitisha, hatukuwapitisha. Mlijichagua wenyewe kwa manufaa yenu wenyewe. Sisi wananchi hatuwatambui. Jamani, hizo pesa mnazozitoa kwa kutufuatilia sisi mitandaoni na kutublock, kuchukua akaunti zetu, hizo pesa hazina thamani. Kwa nini mnaendelea kumaliza kodi ya wananchi na maskini wa chini wapo? Kwa nini msipeleke kwenye miradi? Kwa nini msipeleke mahospitalini, mashuleni? Wanafunzi wanakaa chini, hawana pa kukalia madawati, hawana vyoo. Kwa nini hizo pesa msizipeleke huko? Mnakuja kumalizia kufunga sisi akaunti zetu. Kama mnaoja kweli, kwa nini msikae chini mkatafakari? Kwa nini hawa kila siku wako mitandaoni? Kwa nini wanapazia sauti serikali? Hivi hamwezi kujiuliza? Hamwezi kujiuliza? Hakuna hoja nyie mpaka mje kutuzibia mitandao yetu. Nasema hivi, kama mnahoja leteni mezani. Kama mnajiamini nyie ni serikali, nyie ni serikali halali mlioko madarakani, leteni hoja, msije kufunga akaunti zetu. Kwani ndo mtakuwa mnatuziba midomo? Unafunga akaunti ndo umetuziba sisi midomo? Sisi wananchi wa Tanganyika tunasema hivi, tutaendelea kupambana na nyie. Fungeni akaunti mfungavyo, tutaendelea kupambana na nyie mpaka pale tu tutakapopata haki zetu. Tunahitaji haki yetu, tunataka haki. Mmeshindwa kuitekeleza haki, mnakuja kutuziba midomo. Nyie ni serikali gani? Ni serikali gani ambayo inashindwa kumsikiliza mwananchi wake anataka nini? Bado mmekaa kwenye viti kwa kodi zetu sisi, bado mnaendelea kutuziba midomo. Mtafunga wangapi midomo? Tutaendelea kupaza sauti zetu mpaka tutakapopata haki, haki ya ndugu zetu mliowaua. Ninasema hivi, na hapa hatupo kwa chama. Sisi hatujatumwa wala sisi hatuna chama. Sisi ni wananchi wa Tanganyika, tunataka haki ya nchi yetu. Naomba nieleweke, kama mnafunga mitandao mkifikiri sisi tuko kwa ajili ya chama au sisi tupo kwa ajili ya mtu fulani, mnakosea serikali ya Samia haramu. Nitafakarini sana hawa wananchi, kwa nini bado wanaendelea kulia mitandaoni? Kwa nini bado wanaendelea kupaza sauti zao mitandaoni? Tunataka haki. Mmeshindwa kuitekeleza haki, mnakaa kutuziba midomo. Nyie ni serikali gani msiomsikiliza mwananchi wake anataka nini? Mngekuwa waungwana nyie, najua kabisa ni serikali ya Tanganyika, mngekaa chini na vijana wenu na kutatua matatizo, lakini mmeshindwa hata kutatua matatizo ya vijana wenu. Mmebaki kufunga mitandao, kutuziba midomo. Watu milioni karibia 70, mtaziba wangapi midomo? Mmeshindwa kuwapatia haki wananchi wenu. Serikali gani? Hatuitambui serikali haramu sisi, hatuwatambui nyie, kubalini, hatuwatambui, hatukuwachagua. Kuanzia rais, waziri, wabunge, madiwani, hatukuwachagua. Serikali nzima ya CCM hatukuwachagua.
Mmejivika madaraka wenyewe na bado mnaendelea kuua, mnaendelea kuteka, mnaendelea kuziba watu midomo. Mnategemea kutakuwepo kuna amani au nyie ndo mnatafuta amani itoweke katika Tanganyika? Mmeshaua amani, mnataka nini tena? Hakuna amani, hakuna haki. Tunataka Tanganyika yetu. Mkitaka tunyamaze kwenye mitandao, tuachieni Tanganyika yetu. Achieni Tanganyika yetu. Hatuhitaji serikali, hatuitambui serikali iliyoko madarakani. Hatuna serikali sisi, hatuna rais haramu, hatuna jeshi la polisi, hatuna wanajeshi, wote ni wasaliti kwetu, wote ni wasaliti. Sisi ni yatima. Tanganyika haina serikali, haina, kwa sababu wananchi hawakuichagua. Ndio maana leo tuko hapa. Tungekuwa tumewachagua kwa kura zetu sisi, leo sisi mitandaoni, kwani tupige kelele? Kwa nini tupige kelele kama tuliwachagua nyinyi? Kweli mnajiamini tuliwachagua, mlichaguliwa na wananchi. Kwa nini leo tuko mitandao na mjiulizi? Hebu kaeni, fikirieni serikali haramu, fikirieni hawa wananchi, kwani wanapaza sauti? Kwani kila siku wako mitandaoni? Tunataka haki kwenye nchi yetu, eleweni, tunataka haki. Unyanyasaji tumechoka, tumechoka unyanyasaji. Tanganyika ni ya kwetu sote, sio ya kwenu nyie wachache. Mnaendelea kuishi kwa kodi zetu, mnaendelea kutunyonya kodi. Mmeuza rasilimali yote ya Tanzania, akiba ya nchi mmeuza. Mnataka Watanganyika tufe na njaa? Na bado tukipaza sauti mnatuziba midomo. Tukapazie wapi sauti zetu sisi? Tupeleke wapi sauti zetu zikasikilizwa sisi wananchi wa Tanganyika? Mmeshindwa kutusikiliza, wacheni tuongee kwenye mitandao, wacheni tupaze sauti zetu kwenye mitandao mpaka pale mtakapoondoka. Na ninasema serikali ya Tanganyika haramu, ninasema serikali ya Tanganyika haramu, mlichokipanda mtakivuna, mlichokipanda kwa wananchi wenu mtakivuna. Mioyo mliotia huzuni wananchi wenu, hii mihuzuni itaingia kwenye familia zenu. Hatutokubali, hatutonyamaza. Mkitaka tunyamaze, tuue Tanganyika nzima, mbaki serikali ya CCM. Uweni wananchi wote, mbaki nyie kikundi haramu. Mnashindwa kukaa chini mkajiuliza mnakosea wapi? Hebu jitafakarini, fungueni ubongo wenu, fungueni bongo zenu. Hebu jitafakarini, kwa nini wananchi wanalia? Kwa nini wananchi wanalia? Kwa nini wananchi wanaendelea kulilia haki? Mmeshajiuliza au mnatuchukulia sisi kama vipororo? Sisi ni wazalendo wa nchi ya Tanganyika. Sisi ni kizazi cha Gen Z. Leo tuko hapa kudai haki. Tunataka haki ya ndugu zetu mliowaua pasipo sababu, na bado mko kwenye madaraka, na bado mnaendelea kula kodi zetu. Mnafikiri tutanyamaza? Hiki ni kisasi, hakitoisha mpaka mtakapoachia madaraka, mpaka mtakapoondoka. Hiki kisasi kitaendelea. Msifikiri mmemfunga Lissu sababu ya sisi. Sisi hatuko pamoja na Lissu. Napenda kuwaambia hatuko pamoja na Lissu, na wala sisi Lissu sio kiongozi wetu, wala Lissu hajatutuma kwenye haya maandamano. Hata leo mkimtoa Lissu, sisi tutaendelea kupaza sauti mpaka tupate haki ya ndugu zetu mliowaua, mpaka tupate haki. Kama mnafikiri mmemshika huyo Lissu kwa sababu ya sisi tunapiga kelele mitandaoni, sisi hatuko kwa ajili ya chama, tuko kwa ajili ya wananchi wa Tanganyika. Tunataka haki, tunataka haki kwenye nchi yetu. Na mtueleze kwa nini mliua, kwa nini mliua ndugu zetu? Sababu gani iliwafanya mkaua ndugu zetu wa Tanganyika? Madaraka haramu ambayo hatukuwachagua. Serikali ya Tanganyika haramu, jitambueni. Nyie sio serikali, nyie hamna ufahamu. Mngekuwa mna ufahamu, wewe Samia haramu ungeitisha kikao cha vijana na kuwauliza vijana wako wanahitaji nini, lakini ulishindwa, ukaenda kuitisha kikao cha wazee, kwa kuwa wazee umri umeenda, ubongo zao zimelala, hakuna chochote watakaweza kuongea mbele yako. Kwa nini usingeitisha kikao cha vijana? Vijana ndio uliowaua. Kwani uliua wazee wale? Uliua kundi la vijana kupunguza nguvu kazi ya taifa, kwa sababu ulijua vijana ndio wana nguvu kazi ya taifa. Kwa nini usingeua vijana? Kwa nini usingeua wale wazee? Kwa nini uliua vijana? Kwa sababu ulijua vijana ni nguvu kazi ya taifa, wana upeo wa kuona mbele. Ndio maana uliamua kuwa mpaka watoto wasiokuwa na hatia. Bado mnaendelea kutufunga midomo. Nasema kama wakina mama, wakina mama hatutonyamaza, tutapaza sauti zetu, tutapaza sauti zetu Pamoja na watoto wa kiume tutapaza sauti zetu mpaka mtakapotupa haki ya nchi yetu. Mnaendelea kufunga mitandao, kwani ndo inasaidia nini? Mmeshajiuliza hivi, mnafunga mitandao ndo mmenifunga mimi mdomo? Ndio kwamba sitapaza sauti kwenye nchi yangu? Nitaendelea kupaza sauti kwenye nchi yangu. Nyie hebu jieleweni kwanza na mjitambue, serikali mliokuwa haramu madarakani, hamna ufahamu wa akili, ufahamu wenu umelala. Mnapanda kwenye makamera, hamjui mnachokiongea, mnaongea porojo tupu, hamna mada. Mmoja akitokeza mnakaa kumshikilia mtu mmoja. Kazi yenu nyinyi ni kukamata watu na kuua. Hivi leo ukinikamata mimi, niulize kwanza, kwa nini niliandamana? Kwa nini napiga kelele? Sikiliza hoja zangu, msikimbilie kumuua mwananchi wa Tanganyika kwa kuwa anaongea yaliyo ya ukweli. Mnakamata watu na kuwaua na kuwaziba midomo, inasaidia nini? Inasaidia nini? Si hamna hoja, hamna hoja, mmeshindwa la kufanya. Kazi yenu ni kuua tu, ndio mnapata ni mkiua ndio mtaendelea kukaa milele madarakani, ndio mtaua Tanzania milioni 70. Mmeniua leo mimi, kesho ataamka mwingine, mtaua wangapi? Kaeni chini mjiulize mnakosea wapi na mlishakosea. Tunachotaka ni mjiuzuru au muhukumiwe kifo na mtoke kwenye hiyo serikali, mtoke, mtuachie Tanganyika yetu, tuchague viongozi tunayewataka sisi. Tunahitaji kuongozwa na kiongozi ambaye tunamchagua sisi kwa kura zetu wenyewe. Msitupeleke kama washenzi wapumbavu ambao hatuna akili. Mmezidi kuwaleta Wazanzibar wanajaa mabungeni. Hii nchi ni ya Wazanzibar. Hii nchi ni ya Wazanzibar, serikali ya CCM nawauliza, nchi ni ya Wazanzibar. Hatuna viongozi kutoka Tanganyika ambao wanaweza kukaa mabungeni, ambao wanaweza kukaa serikalini wakaongoza nchi? Watanganyika tuamke, Watanganyika tuamke, tusimame tukapaze sauti zetu, tusikubali kufungwa midomo. Tuamke, ndio muda umefika sasa. Hawa hawana la kusema, hawana hoja, hawa ni vilaza, ni serikali haramu, damu zimetapakaa miilini mwao, ndio maana wanayoyaongea wajui wanachokiongea. Wanaongea kama vile wapo usingizini, hawaelewi wanachokiongea katika midomo yao. Tuamkeni, tuendelee kupaza sauti, tudai haki ya ndugu zetu waliouliwa mwezi 29. Ndio sababu inatufanya mpaka leo hii tupo hapa. Kwa nini waliuliwa? Tunataka Rais haramu Samia, kwa nini uliua ndugu zetu? Sababu ya madaraka, sababu ya madaraka uliua ndugu zetu. Tutaendelea kupaza sauti zetu kila pakikucha. Mkitaka mtuue Tanganyika nzima, mkiendelea kufunga mitandao tutapaza sauti zetu. Mnamaliza kodi zetu kwa kufunga mitandao. Mashuleni mashule hayana vyoo, mahospitalini hakuna dawa. Hizo hela kwa nini msipeleke huko? Kwa nini msipeleke mkiwa mna ufahamu wa akili? Mnashindana na sisi watu milioni 70. Na nyie polisi, tutaendelea kuwaua kama mlivyoua ndugu zetu. Hiki ni kisasi, hakitaisha mpaka mtakapoachia madaraka, mpaka mtakapoachia madaraka na kuondoka, na sisi kuchagua viongozi tunayowahitaji. Endeleeni kufunga mitandao mfungavyo, tutaendelea kupaza sauti zetu. Msitumie njia ya kuziba midomo, na wakati mnajua mmeshafanya makosa na mlikosea. Kubalini mlichokifanya, kubalini mlichokifanya. Damu zinawahukumu nyie, zile damu za wale watoto mliowaua zinawahukumu nyie, na zitawahukumu vizazi vyenu hadi na vizazi vyenu. Sisi Watanganyika tunasema hivi, tutaendelea kupaza sauti mpaka tutakapopata haki ya Tanganyika yetu. Mpaka haki ya Tanganyika yetu tutakapoipata, ndio midomo yetu tutanyamaza. Asanteni jamani.
Специальные, которые просверлили и скидываю где-то 0,5 миллиграмм и вот таким образом у меня получился уже готовый, то есть патрон. Сейчас после этого я беру заглушку на 32, которую был стекловолокно внутри.
Safi sana, safi sana kamanda wetu, safi TFF kamanda, kamanda. Yaani umegonga, umegonga, umemaliza kila kitu ya.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni ama maneno kutoka kwa Wanatanzania wakizungumza hapo. Wameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia, wakilalamikia dhulma ambayo Watanzania wanapitia, yani uchumi mbaya. Wameweza kuzungumzia mambo mengi jinsi ulivyosikiza kwenye hizo clip ambazo umetoka kuyasikiza sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema Watanzania hawa ama wananchi kuhusiana na jinsi Samia anavyoendesha serikali na chama cha CCM. Hebu niachie maoni yako kama uko na maoni, finya subscription kama huja subscribe. Niachie tu maoni yako ndio nijue na maoni gani kuhusiana walichosema hawa wa Tanzania. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema.